Walmajidi washaraf, utukufu. Mtume akiwafundisha na wajue masahaba kwamba wana jambo lilojuri, wana kitu cha thamani kwenye mikono yao ambaye ni Uislamu. Walibadati, na Mtume akiwafundisha masahaba kuabudia ibada. Ndio unaona Mtume sallallahu alaihi wasallam anawahimiza masahaba wasimame. Kwa nini? Kwa maneno akisema afdalu salati ba'da al-maktubati qiyamul layl, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, bora ya sala baada ya sala za fardhi ni nini? Qiyamul layl. Nini maana haya wadhana nini? Maana wajenga masahaba wasimame. Kwa sababu katika kule kusimama nuru ya imani ndio itaingia kutokana na swala ya ibada, nuru ya imani na vifua vyao vikiwa imara, vina imara kabisa. Mtume akiwahimiza waswali kablia na baadia, man salla ala 12 fi yawmin wa layla bana Allahu lahu baytan fil janna. Mtume akiwaambia masahaba, mwenye kuswali asubuhi, mchana na usiku, swala ngapi? Rakaa 12, Allah atamjengea nyumba peponi. Na ukiziangalia ni kablia, 2 kabla ya asubuhi, 4 kabla ya dhuhuri, 2 baada ya dhuhuri, 2 baada ya nini, 2 baada ya magharibi, 2 baada ya isha. Hizi anajengewa. Mtume akisema hivi, anasema unajengewa nyumba peponi, anawajenga masahaba katika ibada. Na kweli walijengeka. Walikuwa wanashindana. Walikuwa wanashindana. Angalia lile kundi lililokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamkosa, wakamkuta Mama Aisha. Walipokwenda kwa Mama Aisha, wakawa wanauliza ibada za usiku Mtume anafanya. Mpaka walipoambiwa anasimama na saa nyingine anapumzika, anafunga na siku zingine anaacha na nini. Wao wakaona kama rasuli ni hivi, hapana, sisi tunatakiwa zaidi. Ndio Mtume akamwambia hapana, hapana. Unaona mambo yanapokwenda? Akamwambia nendeni mwendo huo huo, isije mkakata huko mbele mtu kashindwa kakata. Yani nini? Aliwajenga katika ibada wa taati, na aliwajenga masahaba katika taa. Sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akimwambia kum kum, akimwambia idhhab ni idhhab, nenda mahala, hakuna anayehoji katika masahaba hoji, bali anatamani nitaambiwa lini mimi, lini nitatumwa na Mtume. Ilikuwa ni sharafu kwa masahaba kutumwa na Mtume. Akisema Mtume huwa wanaangaliana, labda kama bado hawajafahamu wanamwangalia arudi, wakishamfahamu wanatekeleza pale pale. Angalia kuwasaidia wale waliokuja maskini, walikuwa na hali mbaya katika kabila la Mudhar, hali mbaya, afya zilikuwa mbaya. Wameingia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anawaangalia, akakaa akaangalia Mtume, akazungumza, akawa anazungumza aya za sadaka, anazungumza sadaka wakimaanisha watoe sadaka. Wakawa kidogo bado hawajamfahamu. Akakaa Mtume akasimama tena. Aliposimama moja katika masahaba ni kwamba Rasulullah anatutaka tutoe, akatoa hadharani, wakatoa, wakatoa mpaka kukawa na rundo la mali. Utajiuliza walikuwa nazo wakati gani? Ni alichonacho mtu anaondoka vile vile, hajui atafika nyumbani vipi. Mpaka Mtume anasema man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Mwenye kuhuisha mwendo uliokuwa mwema ana malipo na malipo ya wale watakaofanya nyuma yake mpaka siku ya kiyama. Yani masahaba walikuwa aliyewafundisha ibada na taa, na katika kitu muhimu sana ni taa. Huwezi kujenga jamii bila taa. Yani ukizungumza watu wanajadili, hapana hii inakuwaje, hapo hapo haiwezi kwenda mbele. Na leo ndio matatizo tulionayo ndugu zangu katika imani, katika safu yetu. Unakuta kiongozi yuko ni kiongozi, ni imamu, ni nani, akisema si rahisi watu pale pale mpaka kwanza wajadili. Na pia wanaweza wakasema tu hapana, hii hapana, bila elimu yoyote. Na hiyo hakuna kitu kinakuwa, hakuna kitu. Kimana ukimwamini mtu kamweka, hata kama angekuwa mtoto kama huyu, iki ndururu cha miaka 14 15 hiki ndio mmekiweka mbele, basi kisikilizeni, hamkumweka mbele bure bure, kuna viegezo mlipata ndio mkamweka mbele. Hili ndio tatizo tulionalo leo. Kiongozi wa dini anasema hivi, kesho anasimama mtu mwingine wa ajabu ajabu tu anazungumza vitu vingine vingine tu, anaharibu ile jamii kabisa na safu yetu. Mtume aliwajenga masahaba katika taa, aliwajenga masahaba katika usikivu, sam'an wa taa. Tena akiwaambia katika maneno, wa ina amara amarakum abadan habashiyun, sam'a wa taa. Hata kama angekuwa ni mtumwa Kimetokea Uhabeshi ndio kinakuja kukuambieni kwamba ni hivi ni hivi, madhali ni kiongozi wenu, ni sam'an wa ta'a, hakuna kujadili, ni kusikiliza na kutii. Na Mtume alifanikiwa katika hili, alifanikiwa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.